Na mataifa mengine kusherehekea siku ya mianzi duniani inayosherehekewa kila tarehe 18 mwezi Septemba. Kwenye hafla ya mwaka huu iliyoandaliwa Nyamira, washirika mbalimbali wa chama cha mianzi nchini walipata fursa ya kuonyesha ubunifu wao kupitia bidhaa mbalimbali walizotengeneza kutokana na mianzi. Na Duncan Bundi alihudhuria hafla hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mbwembwe zilisheheni katika uga wa Ekerenyo, kaunti ya Nyamira, wakati wa sherehe za kutambua mafanikio ya sekta ya mianzi nchini. Ubunifu wa hali ya juu ulionyeshwa kupitia bidhaa zilizoundwa kwa mianzi.
We capacity build stakeholders. That's why you can see those products there. All of them have been developed under training by KEFRI.
Tovuti ya mianzi nchini ikizinduliwa ili kutoa jukwaa la kuuza miche na bidhaa na kutoa mafunzo.
We, the Bamboo Fraternity of Bamboo Association of Kenya, have chosen Nyamira County to launch our website. This website is a whole joiner. It brings the bamboo family together and it will help show exactly what is taking place in the bamboo sector.
Every Kenyan who is interested in bamboo can actually access the website. Either you get seedlings or you get the products that you want, including marketing.
We are here to stand with you, to stand with the communities, to demonstrate as the national government we are willing to join hands together with your county to advance the agenda ya restoration through bamboo.
Kaunti ya Nyamira ikipania kung'oa mikalatusi kwenye chemichemi za maji na kupanda mianzi ili kutunza maeneo hayo.
We should conserve our rivers and channel environment. Njia moja ya kuconserve ni kutoa hii blue gums karibu na maji au wetlands, mahali iko chemchemi. Tukishatoa tunatumia bamboo. Kwa nini bamboo? Hakuna muti ulimwengu inagrow haraka kama bamboo.
Duncan Bundi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyamira.